Neno la asubuhi limesema na sionei haya Injili. Kama kwa sasa amesema nini?
Anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Tumpe Yesu sadaka nzuri. Anasema kwa maana sionei haya Injili kwa sababu ni nguvu za Mungu iletao nini?
Wokovu.
Wokovu. Kwa hiyo mtu yeyote asionee haya Injili kwa sababu ni nguvu za Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunapohubiri Injili ni nguvu za Mungu.
Amen.
Tunapokuja kwa ibada ni nguvu za Mungu. Tunapoimba ni nguvu za Mungu. Tunapoomba ni nguvu za Mungu. Kwa hiyo inatakikana ya kwamba wakati uko katika sifa unaimba bila haya, bila kumwonea haya, kwa sababu unajua ni nguvu za Mungu na ni Mungu namtukuza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati unapoomba unaomba ukijua ni nguvu za Mungu na ni Mungu unayemwomba.
Amen.
Na nimefurahi sana kwa sababu ya neno hilo ambaye amesema ya kwamba na sioni haya. Na hapo chini amesema amekas ama amelaani watu ambaye wanapinga neno la Mungu, ni waasi wa neno la Mungu wakidanganya katika uovu. Akasema na Mungu atapiga watu hao. Na Mungu atapiga mtu yeyote mwasi kwa neno la Mungu. Haleluya. Nane inasema nini?
18.
18, sorry.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni, yaani imeshuka kutoka mbinguni juu ya uasi wowote na uovu,
juu ya uasi wote na uovu na wanadamu wapingao kweli kwa uovu.
na wote wanapinga ukweli kwa uovu. Anasema ghadhabu ya Mungu kutoka juu imeshuka na kupiga mtu yeyote ambaye anapinga neno la Mungu, anapinga ibada za Mungu, anapinga watumishi wa Mungu. Anasema ghadhabu ya Mungu imefanya nini? Imekuja, imedhihirishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen.
Amen.
Na yeyote ambaye haonei haya Injili ni nguvu za Mungu. Mahali pengine akasema ya kwamba kwa jina msalaba, yani msalaba ni upuzi kwa watu wa dunia, lakini kwa sisi ni nguvu za Mungu. Sisi ambaye tunaamini Mungu, msalaba ni nguvu za Mungu, lakini kwa wengine ni upuzi, ni madharau. Wanaona sio, wanaonea haya. Mtu hawezi kusimama kwa sababu wanaonea haya, lakini ni nguvu za Mungu kwa sisi tuliyemwamini.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tumpe Yesu sadaka nzuri kabisa. Kwa sababu hii ya kwamba tusionee haya Injili kwa sababu ni wokovu. Nataka nikufundishe neno la Mungu, kwa sababu wokovu inakupatia uzima wa milele, inakupatia ile dunia nyingine ambayo inakuja, kwa sababu hii itapita. Inakupatia uzima wa milele, inakupatia usife bali ukuwe hai. Hiyo wokovu katika jina la Yesu. Kwa hiyo wokovu ni mtu wakati amempokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Na mtu yeyote asiyompokea Yesu katika duniani atahukumiwa, kwa sababu Mungu alimleta Yesu ama alimtuma Yesu ili aokoe dunia. Na yeyote atakayesikia injili ya neno hili atapata uzima wa milele. Na wale watakaokataa, kuna hukumu inakuja. Nimekuwa nikifundisha juu ya kuja kwake Yesu Kristo na Yesu kukaribia kuja na mwisho wa dunia. Inapofika mwisho wa dunia ama inapofika Yesu Kristo kufika ama mwisho ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ina mwisho wake. Inaweza kuwa mwisho wako ni kesho ama leo jioni ama saa hii. Kwa sababu gani? Kuna kitu inaitwa kifo, inakwisha, inakukatiza maisha.
Unaitwa jina marehemu. Ulikuwa unaitwa Johnston, sasa si Johnston, anaitwa marehemu. Na mwili wake iko mahali fulani, na tutazika mwili wake siku fulani. Sasa inageuka kuwa nyingine. Kwa hiyo mwanadamu iko na mwisho. Mwanadamu amepewa uwezo kuishi milele, lakini kwa sababu ya neno la Mungu unaweza ukaishi milele kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba hata ukifa utafufuliwa na kuingia katika uzima wa milele. Na hiyo ndio tunajivunia, na hiyo ndio nguvu yetu kwamba hata tukifa tukiwa na Kristo tutafufuliwa na kuingia katika uzima wa milele. Na hiyo ndio inatia nguvu kila Mkristo ama kila mtu ambaye ameokoka na kupokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake, kwamba hata nikifa nitafufuka tena. Jina la Bwana libarikiwe sana, na kuingia katika uzima wa milele. Nilifundisha neno hapa nikasema ya kwamba waliokufa ndio watafufuliwa kwanza. Nimekuwa na hiyo mafundisho karibu wiki 3 hapa, na watampokea Kristo Yesu kule mawinguni, watamlaki na kushuka pamoja naye. Na maandiko yanasema ya kwamba waliokufa ndio watakuwa na masikio ya kwanza kusikia, sio walio hai. Waliokufa masikio yao itakuwa tayari kusikia, kwa sababu waliokufa pia wanasikia. Haleluya. Waliokufa wanasikia. Na ndio unaona Yesu alipokufa alifika pale kuzimu na kuhubiri Injili. Wakati huo shetani anasema amekufa, ama watu wanasema tumemshinda. Hawakumshinda. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati Yesu alipozikwa siku 3, alienda mpaka kwa watu wamekufa. Haleluya. Akahubiria watu huko Injili. Na wengine ambaye waliokuwa watakatifu ilibidi makaburi ikafunguka na wakatoka kwa makaburi na watu wakaona, kwa sababu mkombozi wao Yesu Kristo, mfalme yao amefika. Ilibidi makaburi kufunguka katika Jerusalem na ikaonekana watu wakafufuka, kwa sababu yule mkombozi wao Yesu Kristo amefika pale. Basi waliposhangilia ilibidi makaburi na kuwafufuka watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu alienda kuhubiria waliokufa, akaanza kuhubiri, akarudi Genesis ama Mwanzo pale uumbaji, katika creation, wakati wa uumbaji. Haleluya. Kwa hivyo kumpokea Yesu, haleluya, ni kuwa na uzima wa milele. Na yeyote atakayempokea Yesu amepewa uwezo kuwa mwana wa Mungu ama kuwa mtoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili awe na hiyo uwezo wa kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake na Yesu kumtawala, ni mtu kuingia katika uzima wa milele kupitia kwa damu ya Yesu na kifo cha Yesu. Tunaingia kwa ufalme wa Mungu kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumempokea yeye aliyekufa na akafufuka siku ya tatu. Nasema tunapata uzima wa milele kwa kumwamini yeye aliyekufa na akafufuka siku ya tatu kwa kaburi. Hayuko kaburini sasa, yuko mbinguni, anakaa katika mkono wa Mungu wa kuume. Jina la Bwana libarikiwe. Anakaa katika kiti cha enzi. Kwa hiyo mahali pengine nasema kwa sababu hii, kwa jinsi hii, kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, mwana wa pekee. Na hiyo ndio ilitoka wakati wa Abrahamu. Wakati Abrahamu alipoambiwa atoe sadaka Isaka aliyekuwa mmoja, na Mungu naye ilikuwa ni revelation ama ufunuo wa Yesu kuja duniani, naye Mungu akamtoa Kristo Yesu mmoja tu.
Afe kwa sababu ya mtu, kwa sababu ya dhambi ya mtu, ili na yeyote atakayemwamini ana uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na tunapata uzima wa milele kwa sababu ya kifo chake aliyekufa na akafufuka.
Amen.
Na hakuna mwingine aliyekufa na akafufuka na akakomboa watu. Hakuna damu nyingine inaweza okoa mtu ijapokuwa ni damu ya Yesu, na inaokoa mwanadamu peke yake kwa kumkiri Yesu, kwa Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, si ndio? Asiyuko kaburini, Yesu yuko kaburini, lakini Muhammad yuko kaburini. Haleluya.
Amen.
Allah Akbar yuko kaburini. Hata Maria yuko kaburini. Maria mtakatifu mama wa Mungu. Yeye tuombee sisi. Yuko kaburini. Kaburi chake zimetengenezwa kule Jerusalem. Ni museum. Na mtembee, nilisema siku nyingine mtembee huko muone. Nitaonyesha kaburi ya Maria ndio hii, ya Abrahamu ndio hiyo, kaburi ya Muhammad ndio hiyo, lakini ya Muhammad iko mega. Hiyo ingine hiyo akina Yesu kaburi yake hii mtaonyesha, lakini hayuko kaburini. Ni empty kaburi. Haleluya. Na ndio nguvu yako iko hapo. Manake tunamwamini aliye hai, sio aliyekufa, sio mwenye ako kaburini. Aliyeingia kaburi na kufufuka siku ya tatu asubuhi Jumapili kama leo ndio Yesu alifufuka.
Amen.
Kama una habari hiyo, alifufuka Jumapili asubuhi, early in the morning, asubuhi, the first day of the week. Haleluya.
Amen.
Akafufuka akashinda kifo. Na wewe utashinda kifo kama yeye vile alishinda kifo. Watu wangekuwa wamepiga makofi hapo, sijui nini. 101% ujiamini kwamba mimi nimeamini Kristo na nina uzima wa milele kwa kumwamini Yesu. Pia lazima ujiamini, hapana tapatapa, ni kama sio, ni kama uelewi wewe ni nini. Huyu ambaye tunahubiri injili yake alikufa na akafufuka siku ya tatu, yuko na ndio tunamngojea aje ili turithi ufalme wa Mungu kwa sababu tumemwamini.
Amen.
Kwa hivyo 101% lazima uamini. Lazima usitie shaka kwamba mimi nimekombolewa na Yesu. Toa shaka yote kwamba una uzima wa milele kupitia kwa Yesu, kupitia kwa kifo chake una uzima. Tupe Yesu sadaka. Ama hamtaki hiyo uzima wa milele? Unajua sio lazima. Wewe kama hutaki, toka kwa barabara, uachie wenye wanataka waende mbinguni. Wewe unataka kwenda jehanamu. Si maandiko inasema amwaminie ana uzima wa milele na asiyemwamini amehukumiwa. Sasa kuna wale wa hukumu, hata ukihubiri namna gani, Yesu akamwambia mtu, hata Musa akifufuka leo, hata Musa akifufuka kutoka kaburi hawatasikia, kwa sababu sio wa ufalme wa Mungu. Kuna mtu sio wa ufalme wa Mungu, hata malaika akashuka mwenyewe, malaika akashuka na kuhubiri. Wacha sisi wanadamu, malaika mwenyewe atasema hii ni sanamu imechongwa hapo River Road, wanatuletea. Akosi la kusema, kwa sababu yeye sio wa wapi? Sio wa mbinguni. Hata ukamwekelea mikono mara ngapi hawezi kuwa, kwa sababu sio wa huko. Lakini wale wa huko wanasikia sauti ya Mungu na kusikia neno la Mungu na kushangilia.
Amen.
Kwa sababu wanasikia hiyo ni yetu, hiyo ni mimi. Wangapi wamefuga kanga? Umeleta mayai ya kanga ukampatia kuku akakongoa. Si ndio? Kuku atalinda hiyo na mtakuwa na kanga. Si mimi naona watu wengi wamefuga. Sababu ulichukua mayai ya kanga kule msitu ukampatia kuku akalalia. Wakatoka kwa ile mayai akawa kama kuku nyingine. Lakini siku moja Huyo umemfuga kanga na anakujua wewe na anajua kuku. Akisikia sauti ya kanga mwenzake kule msitu, lazima aende. Kwa sababu sio kuku, ni kanga wa msitu, lakini umemlea kimakosa. Haleluya. Naye watu wa Mungu ni hivyo, wakisikia nyimbo ya kumsifu Mungu anasikia roho yake inainuka, anasema hapo ni kweli. Akisikia injili inahubiriwa, hata anasikia, anasimama, anasikia, anasema amen, kwa sababu hiyo ndio sauti yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu huwa wanaudhika kwa hii matatu mnapitia hapa, najua, kwa sababu unapatana na kitu ambayo hutaki. Unapatana na muziki bum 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 bum. Sasa nasikia unaudhika, lakini ikiwekwa haleluya haleluya, hata kwa hiyo matatu unasikia sasa hiyo ni yako. Unaona Wakristo wanaanza kuimba. Sasa ikipinduliwa bum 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 bum, wananyamaza. Sasa kwa hiyo matatu kuna wale wanapenda bum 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 hiyo hiyo hiyo, unaona wanasema hii matatu iko sawa, lakini wewe unaudhika. Ni kwa sababu hiyo nyimbo inaimbwa si ya kwenu, na yule anafurahi ni ya kwao. Si ndio inakuwa namna hiyo ama namna gani? Eh? Anasikia hiyo hiyo bum bum, hiyo bum bum na kupiga hiyo, anasikia ai, anabarikiwa, anasikia ni kwao, lakini wewe ni kinyume. Wakiweka yako, yeye anaudhika, wewe unashangilia. So kila mtu na kwao. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Sasa sijui yako ni gani? Unajua hii matatu mnaenda mnapitia, iko ufalme huko, iko na ufalme hiyo matatu unaenda nayo. Hizi matatu zinapita hapa. Ukitaka kujua iko na ufalme, tazama vile imechorwa. Angalia tu vile imechorwa, spirit yako inakuambia nini? Zingine zimechorwa skeleton, ingine mashetani, signs za mashetani, na inapiga muziki. Hata wenye wanaoperate hiyo matatu ni kichwa ngumu, si ndio?
Yeah.
Ingia akupembeleze, uingie usiingie. Hebu jaribu fare ikuwe hauna fare. Jaribu tu. Hiyo ndio ufalme nyingine mbaya. So wakati mnapotembea katika matatu, unaangalia unaingia wapi. Haleluya. Nitakuja kufundisha nyinyi juu ya ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu, jinsi inavyotawala wakati huu wa mwisho. Kuna utawala katika magari na katika biashara. Kuna utawala wa shetani inaendelea kwa mabiashara, na kuna utawala wa Mungu. Haleluya. So mtu wa Mungu lazima uende na ukiwa na hekima sana. Usifikiri mambo unaona ni sawa. Nairobi kule Mombasa, Mwembe Tayari, wale wanajua Mwembe Tayari wanauza vitu vyao, ikifika usiku wanaifunika na wanaenda. Hawabebi nyumbani, hawaifungwi na kifuli kwa uwanja, kwa soko, na wanaenda. Na kuna mkora, kuna chokora, na hawatagusa ile vitu, hata mwendawazimu wataanao na wanafanya mambo yao. Sasa wewe unafikiri ni nani hapo hapa analinda? Mwenyewe ashaenda, nani analinda? Na kule tuna ng'ombe, na hii ni mambo ya ukweli.
Yeah.
Kuna ng'ombe Mombasa, huo ng'ombe asichungwi, hata mbuzi zinaenda yenyewe, ikivuka Nyali Bridge, unajua ni two way ya kwenda hivi na hivi. Sasa ng'ombe ikitoka huko anajua hii ni kwenda hivi, na anaenda kando ya gari, wanaenda kula nyasi mahali fulani, alafu atarudi na pande ile nyingine, akirudi kwenda nyumbani, na hakuna mtu anachunga. Eh?
Wewe unafikiri nani anachunga hiyo ng'ombe? Na nani amempatia akili? Saa hii ni kupita hii, kurudi ni hivi. Hakuna magari. Iko mwenyewe, haumuoni hapa. Hebu jaribu kugusa, atakwambia unaniguzia nini wewe? Iko wenyewe. Hii dunia ina mambo. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu ujue vile ya kuishi, kwa sababu kuna ufalme wa shetani inatawala na kuna wale ufalme wa Mungu ambaye inatawala. So lazima ujue. Na ubiri sifundishi hiyo, nimewatilia kidogo tu. Ndio na wewe jaribu sana kuja kwa mafundisho yangu, nikufundishe kitu ili ukue, uwe mtu ambaye unajua maandiko matakatifu. Usome maandiko, ule hii iwe chakula yako. Haleluya. Kusikia neno la Mungu, ujue ukweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hiyo ndio tunafundisha, na hiyo ndio kazi yetu, kufundisha neno la Mungu. Watu wajue elimu ya Mungu, wajue Roho Mtakatifu wa Mungu, wajue ufalme wa Mungu, wajue nguvu za Mungu, ili na watu wa Mungu waweze kuelimika na kupata wokovu sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunasema ya kwamba tunapata wokovu kwa sababu ya kifo cha Yesu, kwa sababu alikufa na akafufuka, na alikuwa katika hali ngumu kule msalabani. Yesu aliteswa sana ili na wewe uweze kukua katika hali hiyo ya kufanya nini? Ya kupata uzima wa milele. Yohana 3:16 na 17 na 18. Yohana 3:16, 17, 18. Ili mtu aweze kuwa na ule uzima wa milele ni kwa sababu ya Yesu. Ni wewe kumpokea, ni kumchagua na kumpokea kuwa mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu usipompokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako utahukumiwa. Maandiko yanasema ya kwamba utahukumiwa. Inasema nini?
Yohana 3 kuanzia 16 inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana we wa pekee,
Ya akamtoa mwanao wa pekee
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu, everybody, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
asipotee bali awe na uzima wa milele.
Usipotee bali uwe na uzima. Yaani wewe uwe na uzima wa milele kwa kumwamini Yesu. Anasema Mungu aliupenda ulimwengu sana, ili mtu mwanadamu awe na uzima wa milele, asipotee. Kupotea ni kuingia katika hukumu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Mungu anakupatia uzima wa milele kupitia kwa Kristo Yesu, kupitia kwa kifo chake, ambaye tunashiriki kifo chake hata kwa ubatizo. Haleluya.
Amen.
Tunashiriki kwa hiyo kifo ndio tupate uzima wa milele, na ni lazima tushiriki ile kifo ndio tuwe na ile uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Nafikiri mnanisikia hapa nisipotumia microphone. Ili kila mtu amwaminiaye awe na uzima wa milele kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo, ndio tunapata uzima. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa Yesu Kristo afe msalabani na akafufuka siku ya tatu, ili na sisi tukawe na uzima wa milele kupitia kwa kifo cha Yesu. Na ndio tunabatizwa mfano wa kifo cha Yesu ili tuweze kurithi ile ufalme wa Mungu. Subiri. Maana ya sisi kubatizwa, tunabatizwa kwa kaburi ile ya Yesu. Ubatizo ni kaburi. Wenye kuandika waandike hiyo. Ubatizo ni kaburini. Unakufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Wenye kuandika. Na ni vizuri kuja na vitabu kwa sababu ni elimu.
Hii ni elimu, kwa sababu ni lazima tujifundishe. Kwa hiyo tunapata uzima wa milele kwa kufa kwake Kristo Yesu. Anasema nini hapo chini?
17 nasema ya kwamba maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndio hiyo sasa. Kwa sababu Mungu hakumtuma Yesu ili ahukumu wakati alikuja. Mnasikia maandiko? Sawa sawa, tuko pamoja? Tuko pamoja kule nyuma? Hivi huko mnanisikia?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Arogatia. Haleluya. Tuko sawa? Hakumtuma akuhukumu, bali alikutuma aje auokoe kwa damu yake. Hii ni fasi. Lakini mahali pengine anasema nini? Endelea.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa.
Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa usipomwamini Yesu. Kwa sababu Yesu alikuja kuokoa, na ukikataa kukombolewa na yeye basi unahukumiwa. Haleluya.
Amen.
Mtu yeyote asiyekubali kumwamini Yesu na kubatizwa, huyo unaenda jehanamu, kwa sababu hujashiriki katika kifo cha Yesu. Marko 16 inasema nini? Andika Marko 16 ama usome Marko 16:16. Inasema nini?
16.
16:16 Mark. Kwa Kiingereza inaitwa Mark, hii kwa Kiswahili ni Marko 16:16. Na mkuje na Biblia.
Marko 16:16 nasema ya kwamba aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aaminie na kubatizwa ataokoka huyu mtu. Asiyeamini ako na hukumu tayari ya jehanamu. Kwa nini maandiko hapa Yesu anaongea juu ya kumwamini Yesu na kubatizwa? Kwa sababu ubatizo ni kifo chake. Kwa hivyo lazima ushiriki kifo cha Yesu